Chakula bora. Kwenye chakula, miongoni mwa vyakula vinavyotajwa kama vyakula bora ni pamoja na samaki. Sasa kaka yetu, rafiki yetu, mdogo wangu John Kafyume yuko hapa kukufanya wewe ama kukuwezesha wewe uweze kuwa mfugaji wa samaki, na sio tu mfugaji wa samaki, ni mfugaji wa samaki kwa kutumia teknolojia. Je, teknolojia gani? Yeye atakuwa hapa kuzungumza sisi kwa kina kabisa. Unachopaswa hivi sasa wewe ni kumwamsha mwenzi wako ama kuwa karibu na mwenzi wako, kwa maana mke ama mume, mkiwa madiskasi Valentine ilikuwaje jana, lakini sasa tunahama kwa jana mlitumia sana, inawezekana, lakini leo tuwapatie nafasi ya kutengeneza fedha. Familia iliyo bora, couples walio wema ni wale ambao wanakaa chini pia wakizungumzia masuala ya uchumi, hasa kilimo. Upande leo tunazungumzia ni ufugaji wa samaki, sio tu kufuga samaki, bali kufuga kwa kutumia teknolojia. Baki na mimi tokea sasa hadi mwisho wa kipindi hiki. Kumbuka kama hivyo ada, utapata nafasi ya kupiga simu moja kwa moja uongee bwana John Kifyume aka Kambale, atazungumza na nyinyi hapa asubuhi ya leo. Utamuuliza maswali, atakwambia na kukuwezesha namna gani unaweza kuingia katika ufugaji wa samaki. Kakangu Saidi, wewe ni mkulima, ushaniambia sana siku tukizungumza masuala ya ufugaji hapa, kilimo na kadhalika, wewe unafurahi sana. Je, leo utachukua hatua na wewe kuwa mfugaji wa kambale? Kakangu Mchunga Rashid, je, utachukua hatua kuwa mfugaji? Na hasa watu wa Kilwa huko, najua mna aina ya samaki wenu huko mnao, lakini sasa hawa samaki utakuwa unawachungulia pale kwenye bwawa na urudi ndani kulala. Ukitoka mchukua mmoja unampata kwa ajili ya matumizi ya kitoweo ama kwa ajili ya biashara. John, karibu tuzungumze pamoja.
Asante sana.
Karibu kwenye kipindi.
Asante sana.
Okay, tunakutana tutazungumza hapa juu ya ufugaji wa samaki kiteknolojia.
Naam.
Tukianza utangulizi tu, naomba kwanza naomba uniambie asili au chanzo cha kuwepo kwa hii Green Fish Investment. Karibu.
Aha, sawa. Chanzo au asili ya kuwepo kwa Greenfish Investment iliasisiwa na vijana takriban 12.
Ndio.
Na katika vijana 12 wazo lilikuwa limetoka kwa kijana mmoja. Kijana huyo anaitwa Ambonise Ambwene Mwaikombe. Ni rafiki yangu wa karibu, lakini nilipata urafiki naye baada ya kuwa tunafanya shughuli ambazo zinafanana. Hazikuwa zinafanana 100%, lakini tumejikuta pia hata kumbe kwenye maisha tunayoishi kuna vitu vinafanana. Mimi binafsi nilikuwa ninasoma shule ya sekondari Mbezi Beach. Wakati huo mwenzangu alikuwa amekuwa anasoma Kigurunyembe Morogoro. Sasa wakati wa elimu zetu mimi niliishia kidato cha sita na sikutaka kwenda chuo, japo matokeo yangu yalikuwa tu ni mazuri. Kumbe na yeye alikuwa kwenye mkumbo huo huo, na alipomaliza kidato cha sita hakwenda chuo. Sasa kitu gani kilitokea ni kwamba mimi tangu nikiwa shule ya msingi nilikuwa ni kinyozi. Na nilivyokuwa kinyozi nilikuwa nanyoa mkoani Tabora. Baadaye hata nilivyokuja kuwa nasoma Mbezi Beach nilikuwa pia nanyoa. Wakati huo mwenzangu alikuwa ni mjasiriamali wa kuuza mitumba, hasa mavazi ya kina dada. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamenitangulia pale Mbezi Beach, walikuja wakakutana naye, wakamwambia kuna mtu nahisi anafanya kitu kama unavyofanya wewe, japo havifanani kabisa, lakini mpo kwenye njia moja. Kwa hiyo alikuja akanitafuta, akaja mpaka ofisini kwangu maeneo ya Tankibovu, tukazungumza. Na wazo letu la kwanza ilikuwa ni kwamba tunataka kuwafungua vijana kwenye mawazo, kwamba vijana wawe na picha kubwa ya maendeleo. Na picha hii kubwa wataipataje? Kwamba sisi wakati huo tulikuwa tuna mtazamo wa kuanzisha magazine, jarida ambalo angalau lio linatoka mara moja kwa mwezi. Wakati huo mimi nikiwa shule tayari nilikuwa na jarida ambalo lilikuwa linatoka mara moja kwa wiki pale shuleni. Sasa alinikuta kabisa tayari mimi jarida langu nilikuwa nimeshalikuza, nimeshaanza kuwa nalichapisha na nini. Kwa hiyo tukaanzia hapo. Lakini ndani ya jarida tu tunaandika makala angalau za kilimo, yani za kijasiriamali, ili kuwafungua vijana. Sasa kuna mtu mmoja ambaye tuliwahi kumhoji katika kutengeneza hizo makala zetu, ambaye anahusika na kilimo na ufugaji. Baada ya kumhoji tukakuta anajua vitu vingi katika kilimo na ufugaji. Sasa jarida ili litoke linahitaji kuchapishwa. Gharama za kuchapisha zikawa ni kubwa, tukashindwa. Sasa tulivyoshindwa tukaamua tuingie wenyewe kutafuta kwanza pesa katika kilimo na ufugaji. Tulivyoingia huko kwenye kutafuta pesa ya kilimo na ufugaji, Tukaanza kujifunza vitu vingi. Tulijifunza ufugaji wa kuku wa kisasa, kuku wa kienyeji, tukajifunza utengenezaji wa biogas, tukajifunza ulimaji wa mbaazi, tukajifunza ufugaji wa samaki. Tukaja kugundua kwamba katika kujifunza hivyo vitu vyote, si ndio, kila kimoja kina changamoto zake ambazo hazifanani na kila kimoja kina faida zake. Sasa ili uje kuwa mjasiriamali mkubwa, unamiliki brand kubwa, unatakiwa uchague kitu kimoja cha kuanza nacho. Endapo kitakuwa kimefanya vizuri kabisa, kinaweza kujiendesha, ndio unaweza ukawa na vitu vingine. Kwa kuanzia hapo tukaamua kuingia kwenye ufugaji wa samaki. Sasa nini maana ya Green Fish Investment? Green ni mwanga wa kijani, yani ni rangi ya kijani. Rangi hii ya kijani siku zote huwa inaashiria mambo mema, kwamba ukiwa barabarani unaendesha gari, inapowaka kijani maana yake nenda. Unapoona mimea ya kijani maana yake ni msimu mwema, msimu wa chakula, mazao yameshamiri, yako vizuri. Kwa hiyo kumbe popote penye kijani kuna mwangaza fulani ambao ni mzuri. Kwa hiyo tukaamua ili lengo letu lile la kufungua vijana lisipotee, basi tufungue kampuni ambayo tutaita Green Fish Investment. Japo kwa sasa tunajihusisha na samaki tu. Japo katika samaki tulikutana na changamoto pia ambazo zilitufanya tukue, tufikie hatua sasa tukutane na watu ambao wanahusika na teknolojia ili kumkuza samaki.
Haya, kabla tujaingia kwenye samaki, tumepata, mpenzi mtazamaji, umepata historia kwa ufupi kama utangulizi wa kipindi chetu leo.
Naam.
Umefahamu kwamba kijana huyu na wenzake, yeye alikuwa ni kinyozi, lakini alikuwa na rafiki yake alikuwa muuza mtumba. Hii nataka kuzungumza kwamba namna gani tunaweza ili tufike sehemu fulani lazima tujaribu. Wakajaribu kutengeneza jarida kwa maana magazine, lakini kumbuka katika kujaribu kuna kufanikiwa na kushindwa. Na nikuulize mpenzi mtazamaji unaofuatia kipindi, mara ngapi umejaribu na umeshindwa mara ngapi? Je, umejaribu mara ngapi na umefanikiwa mara ngapi? Katika kujaribu ujasiriamali unaweza ukafanya kitu kimoja ukashindwa, usikate tamaa, jaribu kingine, jaribu kingine. Kadiri unavyoshindwa ndipo unapata akili ya namna gani ya kufanya. Kumbuka hata tunazoziona ndege zikiruka, ndege za abiria zikiruka, walioanza kutengeneza kwanza wengine walikufa, wengine hawakufanikiwa, lakini baadaye leo hii tunasema kwamba miongoni mwa usafiri wa kuaminika ni ndege, kwa maana ya usafiri wa ndege nazungumzia hapo. Lakini pia waliojaribu kuingia katika ufugaji wa kuku, utengenezaji wa biogas na kadhalika na kadhalika, lakini wakasema ili wawe watu wenye brand wanaotambulika ni vyema wakashika kitu kimoja, na sasa wamesema wameshika ufugaji wa samaki. Lakini sio tu ufugaji wa samaki, ufugaji wa samaki kiteknolojia. Tuanzie hapo tunapozungumza ufugaji wa samaki kiteknolojia, tusaidie hapo wapenzi watazamaji waweze kujifunza kutoka kwako na baadaye achukue hatua ya wao kuingia kwenye ufugaji wa samaki.
Naam. Aha, sawa.
Karibu.
Sawa, asante. Unapoongelea teknolojia kwanza ina maana pana sana.
Ndio.
Haimaanishi watu wote walioanzaga kufuga samaki zamani hawajatumia teknolojia. Lakini teknolojia walizotumia zilikuwa ni za kizamani. Kwamba hata magari tunayotumia sasa hivi na magari yatumika karne ya 15, 16, teknolojia zake zinatofautiana. Sasa tunapoongelea ufugaji wa samaki kiteknolojia, nianzie kwa samaki mwenyewe. Samaki anapoishi bwawani, ile ni nyumba yake. Mule ndani samaki akishaanza kuishi, wewe utaanza kumlisha. Akishaanza kula, samaki atatoa takamwili kwa maana ya kinyesi chake. Ile takamwili akishaitoa, baada ya wiki moja, wiki mbili mfululizo, kama utakuwa hujambadilishia yale maji, ile takamwili huwa inabadilika inakuwa sumu ambayo tunaita amonia. Sumu ile humfanya samaki afubae mifupa, asitanuke, maana hiyo atadumaa, hatokuwa. Lakini sumu ile ile huwa inabadilika na kuwa tindikali au asidi, ambapo kile chakula ulichokusudia kumlisha unapokitupa ndani ya maji, kwa sababu imeyeyukia ndani ya maji, huwa inashambulia protini material zilizopo ndani ya chakula. Na tunafahamu protini material ndio zinazotufanya viumbe hai tukue. Kwa hiyo samaki hatoipata, kwa hiyo atadumaa. Sasa tungekuwa tunafuga kuku au ng'ombe, tungeweza kuwatoa ng'ombe bandani, tukatoa ile samadi afu tukawarudisha. Lakini samaki, nitatoaje samaki nitoe kinyesi chao afu niwarudishe? Inakuwa ni ngumu. Kinachotokea ni nini? Tunatakiwa tuwe na machujio au mitambo maalum inayotusaidia kuchuja yale maji, kuondoa sumu.
Sasa mitambo hiyo ndani yake huwa tunazalisha viumbe hai wadogo wadogo tunawaita bakteria, ambao huwa wanatumia kile kinyesi cha samaki kama chakula. Kwa hiyo wakati samaki wangu wako bwawani, nje ya bwawa nakuwa na mtambo mdogo ambao unavuta maji kutoka bwawani, unaingiza kwenye mtambo, yanachujwa na wakati huo yanarudi bwawani. Kwa hapo nakuwa nimesaidia kuondoa sumu ili samaki wangu wasidumae. Lakini pili, ninakuwa nimesaidia kuongeza hewa ndani ya maji. Lakini tatu, nakuwa nimesaidia kwamba maji yangu machache nilionayo na uwezo wa kuyatumia kwa kipindi kirefu, ndio nikaja kuweka maji mengine, kwa sababu maji na yenyewe japo utakuwa unayachuja na nini, ila kuna wakati itafikia yatafubaa, kwa inabidi uyatoe uje uingize maji mengine. Ila hilo tendo linaweza likanichukua takriban mwezi mmoja, mmoja na nusu mpaka miwili. Kwa nini mmoja, mmoja na nusu mpaka miwili? Kwa sababu naweza nikawa natumia chakula ambacho hakina kiwango. Kama chakula changu kitakuwa kinazama ndani ya maji, maanake maji yatakuwa yanachafuka kwa muda mfupi. Nahitaji chakula kinachoelea. Maanake hiyo ni teknolojia nyingine. Kupata chakula kinachoelea na kwenyewe inabidi utumie teknolojia kubwa, teknolojia nzuri, teknolojia za kisasa. Kwa hiyo kama nitaweza kufanya chakula kielee ndani ya maji, nitakuwa nimepunguza tatizo la maji kuchafuka kwa muda mfupi. Hivyo nitakuwa na uwezo wa kufuga samaki wangu katika mazingira mazuri na wakakua vema. Sasa hapo hapo kwenye teknolojia tunahitaji kuwa na hewa ya kutosha ndani ya bwawa. Utakuta watu wengi zamani waliamini unahitaji eneo kubwa ili ufuge samaki, lakini bado unakuwa na eneo kubwa na unafuga samaki wachache. Nitakupa mfano. Kuna watu wana mabwawa la mita 10 kwa 10. Bwawa la mita 10 kwa 10, umechimba shimo, umejaza maji. Kwa teknolojia hizo za zamani za kawaida, utaambiwa katika bwawa hilo la mita 10 kwa 10 utaweka samaki 1000 kama ni kambale. Kama utafuga sato utaweka 500. Kwa nini? Kwamba kila samaki 10 watakaa kwenye mita ya mraba moja. Lakini mimi nakwambia kwamba una uwezo wa kuwa na bwawa la mita 2.5 kwa 5 ukaweka samaki 2500. Maanake kwenye bwawa la mita 10 kwa 10 kumbe una uwezo wa kuweka mpaka samaki 20,000 kutumia kama utatumia teknolojia. Sasa samaki hao wengi wakikaa kwenye eneo dogo wanahitaji hewa nyingi sana na ya kutosha. Sasa ile hewa inawasaidia kwamba muda wote wasijihisi kwamba eneo ni dogo. Na ufugaji wa samaki sio eneo. Samaki huangalii bwawa limetoka wapi mpaka wapi, wala angalii maji yamejaa kiasi gani, ila samaki anachokiangalia ndani ya bwawa, maji yako ni masafi kiasi gani. Tunapoongelea usafi wa maji tunamaanisha kwamba yasiwe na magadi mengi, yasiwe na chumvi kali na yasiwe na kemikali. Ila rangi ya maji sio uchafu, kwamba maji ni ya kijani, maji ni mekundu, maji ni meusi, sio uchafu. Maji yanaweza kuwa ni meupe kabisa, lakini ndio maji machafu. Kwa samaki wanaangalia cha kwanza usafi wa maji, cha pili hewa ndani ya bwawa. Sasa bwawa pia lazima uliwekee shade, kwa maana kwamba uliwekee paa. Lakini paa yako isiwe paa ambayo inavuta joto, iwe ni paa ambayo inaweza kupitisha tu hewa vizuri. Kwa nini tunaweka paa? Hatuhitaji jua la moja kwa moja ndani ya bwawa. Unapopata jua la moja kwa moja hasa la mchana, maji huwa yana tabia kuchemka. Yakichemka yanatoa mvuke. Kumbuka maji yameumbwa na hewa, oxygen, hydrogen. Kwa hiyo oxygen huwa inaondoka kupitia ile mionzi ya jua. Hivyo kama inaondoka, lile zoezi letu la kuongeza hewa ndani ya maji litakuwa limeshindwa. Kwa tunatakiwa tuyafunike mabwawa vizuri ili muda wote tupate maji ni maji yenye hewa tuweze kufuga samaki wetu na wakakua.
Haya, mpenzi mtazamaji, naamini unafuatilia na mbele yako katika TV runinga yako hivi sasa unaona picha zinazoonyesha mabwawa ya namna gani ufugaji huu wa samaki unaendelea. Baadaye nitataka ajikite kuzungumzia hichi ambacho kinazungumzwa hapo, azungumzie hapo moja kwa moja ili wewe mpenzi mtazamaji uweze kupata elimu ya kutosha kabisa juu ya ufugaji. Lengo langu wewe uwe mfugaji wa samaki. Lengo langu na mimi pia sasa niingie kwenye ufugaji wa samaki. Siku zote nimekuwa nikiita wataalamu hapa akizungumza na wote, kila ninayemsikiliza napenda kufanya hicho wanachoniambia kwa wakati huo, lakini inawezekana nisiwe na nafasi kufanya hivyo na mimi siwezi kusema kwa kuwa mimi siwezi kufanya hivyo basi nisikuletee mgeni hapa. Hapana, yuko hapa kaja kufanya wewe uweze kufuga samaki tena kiteknolojia. Haya, tumeona namna gani unazungumzia hapo na upatikanaji sasa wapi?
Naam.
Tumeona hapo kuna mabwawa aina mbili, kuna ambayo yamejengwa kwa simenti na kuna ambayo kama plastiki ziko pale.
Naam.
Hebu nisaidie huyu mfugaji anataka Hatua hizo, nini cha kufanya?
Ndio, ndio.
Karibu.
Sawa. Kuna watu wengine wakiyaona hayo ya plastic wanaweza kafikiria ni kitu rahisi labda, au ndo ufugaji wa samaki wa kisasa. Ni moja ya aina ya ufugaji wa samaki, lakini kibiashara hatumshauri mtu atumie zile plastic kwa sababu zitakugharimu sana katika miundombinu, lakini utafuga samaki wachache. Kwa maana plastic moja ambayo inabeba maji lita 1000 ina uwezo kuweka kambale 100. Sasa kambale 100 ukiwapeleka kibiashara, wakati plastiki tu ile peke yake umenunua takriban 150,000 mpaka 190,000, kibiashara itakuwa haikulipi. Tunashauri watu kama watatumia zile watumie kwa matumizi ya nyumbani ya kawaida, nataka kula mboga, kitoweo na nini. Lakini yale ya simenti ni mabwawa ambayo una uwezo kufanyia biashara. Sasa kwa changamoto tulizokutana nazo sasa hivi sisi hatufanyi hata hayo ya simenti wala hayo ya hiyo plastiki kwa maana ya tenki. Tunafanya kutumia canvas ambayo ni bwawa la turubai. Bwawa hili la turubai ndilo bwawa pekee ambalo sasa hivi tunawashauri, bwawa hilo hapo linaloonekana, tunawashauri watu watumie bwawa la aina hiyo, kwamba bwawa hilo likiwa na mita 2.5 kwa 5 na uwezo kuweka samaki 2500 kambale. Sato kama nitafuga 1200. Hilo bwawa linakuwa na sifa zote, linakuwa liko na chujio lake kama unavyoona pale, linakuwa liko na shed yake kama unavyoona hapo. Lakini sifa nyingine kubwa, ili bwawa linahamishika, linabebeka kirahisi, ni mobile pond, ambapo kama utalihitaji sisi tunalitengeneza ofisini, wewe unakuja kulibeba likiwa tayari limekamilika, unaenda kufunga site, unajaza maji, unafuga samaki. Kwa hiyo kwa nini yale ya simenti tumeyakataa? Tumekutana na changamoto kwamba yanawagharimu sana wafugaji, kwamba unakuta bwawa moja linaweza likafika mpaka milioni 12, milioni 10, kutegemea sana eneo husika litakapokwenda kujengwa, kwa sababu kuna watu wamejengewa kwa milioni 8, kuna mtu kaenda kujenga kwa milioni 14, bwawa lenye vipimo sawa, kutokana na maeneo, upatikanaji wa malighafi. Kwa hiyo tukakutana kwamba lile linatugharimu sana. Kwa hiyo wafugaji wengi hawawezi kufikia viwango hivyo, wengi unakuta mitaji yao ni midogo. Lakini bwawa hili unaliona la turubai linaweza kumgharimu mtu milioni 4,200,000. Sasa imagine kutoka kwenye milioni 8, milioni 10 mpaka milioni 4,200,000 akaweza kufuga samaki wake vizuri. Kwa hiyo una uwezo wa kufuga samaki kwa mazingira yoyote. Yaani hata yule ambaye tayari alishaanza kufuga akawa na bwawa lile ambalo sisi hatuyafanyi tena, tuna uwezo wa kumboreshea likawa kwenye mifumo ambayo ya kisasa na akafuga kwenye target zile za kibiashara ambazo kweli ndio lilikuwa kusudio lake. Kwa hiyo unapokuwa unatumia mabwawa haya ya samaki, bwawa lolote linaweza kufuga samaki, ila husisha teknolojia ili uweze kuwakuza samaki na kufikia malengo ya kibiashara.
Haya, mpenzi mtazamaji, naamini unafuatia kipindi na naamini kabisa kwamba kipindi kinakuwa kina manufaa kwako, lakini toa wito kwa wewe ambaye unafanya shughuli nyingine. Inawezekana hufugi samaki, lakini kuna kitu unakifanya. Lengo kubwa hapa ni kutoa taarifa kwa Watanzania wengine na wao waweze kufanya biashara kama hiyo. Hapa haimaanishi kwamba unajitengenezea bomu kwamba ukianza biashara hiyo kwamba sasa inakuwaje tena wewe utakuwa na washindani. Hapana. Unachokifanya hapa ni kutengeneza timu ili baadaye wote tuingie sokoni tupeleke bidhaa ambayo inakubalika kwenye soko. Hivyo basi inawezekana wewe ni mama, ni mchoma vitumbua na unajua kabisa unachoma vitumbua vyenye ubora, naomba tuwasiliane na mimi nikuite hapa tena. Nitakwambia uje na jiko lako hapa hapa na meza yako hapa hapa, tunapiga mastori asubuhi hapa katika Baragumu Live, unaonyesha huku unatengeneza vitumbua, huku tukizungumza umeanza wapi, lakini pia kutuambia namna gani umefanikiwa kwa upikaji wako vitumbua, upikaji wako wa chapati, sijui supu na kadhalika na kadhalika. Tutakaa mimi hapa tutatengeneza vitu tuonyeshe watazamaji, tuone namna gani inawezekana tukatengeneza sehemu ya kutengenezea vitumbua vya kutosha, na baadaye tunafanya packing, tunavipeleka huko mikoa na sehemu nyingine, pale kitumbua kilicho bora. Kimsingi hapa unaangalia wapi kuna fursa, usiangalie tu kwamba hiki mimi siwezi ama hakifai. Kila kitu kinawezekana. Mpenzi mtazamaji, niruhusu twende kwenye mapumziko mafupi baada ya dakika moja hivi kutoka hivi sasa, na tukirejea tutakuwa ni wafasaha wa wewe wa kwanza kupiga simu na baadaye kumuuliza mtaalamu wetu hapa. Kumbuka tunaye kaka yetu mdogo wetu mwanetu John Kafyome, ama muite Kambare, ni jina linaloitikia pia. Yeye ni afisa masoko kutoka Greenfish Investment. Yuko hapa leo kunena nasi kwa kuzungumza juu ya ufugaji wa samaki kiteknolojia.
Baadaye kabisa nitakutajia namba ya simu uweze kumpata wapi iwapo chukua hatua ya kufuga samaki. Tumeona hilo bwawa.
Naam.
Umesema kwamba wengine wakitengeneza mabwawa mengine yanagharimu milioni 12, milioni 8 na kadhalika.
Ndio,
Hapa inategemea iko wapi na malighafi gani ametumia.
ndio, ndio.
Kwa kutumia hiyo canvas akapata, unadhani inamhitaji kuwa na kiasi gani cha fedha apate canvas hiyo moja na aweze kufuga idadi ya samaki ambayo unataja? Usinijibu sasa, utanijibu tukirejea.